Nichukue fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima mlionipa ya mimi kuhitimisha mafunzo haya yaliyodumu kwa jumla ya majuma 18. Umi ni mwaka wa tatu nafunga haya mafunzo mfululizo. Hii miaka mitatu kidogo nina kahadithi kana kuweza kuelezea maendeleo makubwa ya mafunzo haya, ufanisi wa wahitimu kila mwaka. Ya 2023 yalikuwa bora, 24 yakawa bora zaidi, ya 25 yamefunga kazi. Mliokuwa jukwaa kuu mtakuwa mashahidi. Vijana wamepita hapa wakakamavu, wamepita kwa gwaride, wameiva. Huwezi ukaamini haya waliotuonyesha hapa wameyafanya kwa wiki 18. Hii maana yake nini? Maana ya kwanza, tuna wakufunzi walio bora sana. Na jambo la pili, tuna wanafunzi makini. Maanake wanasema usimsifie anayekimbia, msifie pile anayefukuza. Haya mambo yanakwenda pamoja. Ninawashukuru sana. Kubwa zaidi, niwapongeze waliotengeneza mtaala wa mafunzo ya mwaka huu. Tumekuwa na masomo 16. Awali yalikuwa machache sana, tulikuwa tunakwenda matano, sita, tukijitahidi sana 7, 8. Leo yamekuwa 16. Katika haya 16 ni aseme mawili. Hongereni sana kwa kuweka somo la zimamoto na uokoaji. Kwa muda mrefu sana tumekuwa na changamoto kwenye mitaa yetu. Hata jana tu usiku moto umewaka Chamazi. Hawa askari wa jeshi la akiba wako kila kata, wako kila mtaa. Kwa taaluma walioipata hapa leo, moto ukiwaka Chamazi, kabla hujapigia jeshi la zimamoto, jeshi la akiba atakuwa tayari ameshatusaidia kazi. Somo jingine nililolipenda jipya, wamefundisha swala la uhamiaji. Moja kati ya changamoto tunazokabiliana sasa hivi katika mkoa wetu ni wageni wanaingia kinyemela kutoka nchi za jirani. Wanatoka kule na mila na desturi zao, ambazo kwetu sizo. Sasa utambuzi na mafunzo haya yataisaidia nchi yetu kukabiliana na changamoto ya wahamiaji haramu kwenye mitaa yetu. Mmesema wenyewe, sio mimi. Mmesema askari wa jeshi la akiba ni mwananchi mzalendo aliyejitolea kwa hiari yake. Manake ukisema kwa hiari yake, manake pasipokuwa na shuruti, akaamua apate mafunzo ya jeshi la akiba ili aendelee kuwa mzalendo na vile vile ajenge taifa letu. Mmekula kiapo hapa, mkaishi kiapo chenu. Ni matarajio yetu taaluma mlioipata mtaitumia kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hatutarajii yale mazoezi ya karate mkavizie watu kwenye vichochoro kukaba. Hatutarajii uwezo wenu wa kukimbia umbali mrefu muwe vibaka Pro Max. Hatutarajii uwezo wenu wa kuvumilia katika mazingira magumu muwe majambazi sugu. Hatutarajii uwezo wenu katika uwanja wa medani mkautumia kwenye vikundi vya ugaidi na madawa ya kulevya. Tunatarajia na tunaamini ninyi ni wazalendo wa kweli. Askari namba moja wa taifa letu ambaye kwa hiari yake ameamua kuifia nchi. Mnajua sisi huku wengi tuna viapo. Mimi na kiapo na wengine wengi hapo wana viapo. Ila hivi viapo vinatofautiana. Katika viapo tunavyowapa sisi hatujapa kiapo cha kuwa tayari kufa. Esi tunaapa? Sisi hatuna kiapo katika mazingira magumu, naomba mimi nitwaliwe kuwa sadaka. Ila ninyi mna kiapo hicho. Mnaelewa maana yake? Maana yake ninyi ndio mmeishika nchi. Ninyi ndio watu wa kwanza kuhakikisha kila raia anakuwa salama. Wewe kwenye mtaa wako, kila ovu wewe unatakiwa uwe wa kwanza kulizuia, kwa sababu kiapo chako ni kwa ajili ya kuwaokoa wengi. Ukiona kuna mafuriko, wewe ni wa kwanza kwenda kuokoa, kwa sababu kiapo chako kinakuambia uko tayari kufa wengi wapone. Ni matarajio yetu mtafanya kazi hii kwa utii na uadilifu mkubwa.